Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa katika mabadiliko yaliyogusa mikoa kadhaa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Kusiluka, CPM Salum Rashid Hamduni aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Wengine walioteuliwa ni Alexander Pastori Mnyeti kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, Stanislaus Harun Nyongo kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani na Jumanne Abdallah Sagini kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Katika uhamisho huo, Martin Ruben Shigela amehamishwa kutoka Geita kwenda Manyara, Said Mohamed Mtanda kutoka Mwanza kwenda Simiyu, Abubakar Musa Kunenge amehamishwa kutoka Pwani kwenda Songwe na Beno Morris Malisa kutoka Mbeya kwenda Tabora. Mtanda anachukua nafasi ya Anamringi Macha aliyestaafu, huku Kunenge akichukua nafasi ya Jabir Omar Makame ambaye atapangiwa majukumu mengine. Aidha, Adam Kigoma Malima amehamishwa kutoka Morogoro kwenda Lindi akichukua nafasi ya Zainab Telack aliyestaafu, wakati Queen Cuthbert Sendiga amehamishwa kutoka Manyara kwenda Morogoro. Kwa upande wa makatibu tawala, Richard Marcelino Kayombo ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Pwani. Beladia Mayuganga Elikana amehamishwa Mwanza kwenda Mbeya. Dr. Fatuma Ramadhan Mganga kutoka Singida kwenda Mwanza. Pili Hassan Mnyema amehamishwa kutoka Pwani kwenda Shinyanga na Lodrick Lazaro Mpogolo kutoka Mbeya kwenda Singida. Taarifa hiyo pia imeeleza kuwa uapisho wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa wateule utafanyika kwa tarehe itakayopangwa baadaye.